Pengine hata mwisho wa mwaka, kwa sababu ya kuendelea na hayo matibabu. Mnavyojua Lissu mwenyewe ameshasema mara nyingi sana kwamba anatamani kurudi nyumbani mapema iwezekanavyo, na sisi wote kweli ndivyo tunavyotaka kwamba arudi nyumbani akafanye kazi ambayo alikuwa anafanya. Sijui Kiingereza Kiswahili chake ni nini, yuko homesick, anaimiss Tanzania, lakini katika mazingira haya afya yake ni kipaumbele, na mimi nilivyokwenda kule nimemshauri kwamba afya kwanza, afya kwanza, na hivyo vitu vingine baadaye. Na ndio maana nataka sasa niliseme hili kwa sababu nimeona kwenye mitandao na kusoma kwenye mitandao kuna imeandikwa mahali fulani kwamba kuna kamati sijui imeandaliwa, kuna kamati sijui inakaa ya kuandaa kurudi kwake wakati wote. Jambo hilo sio kweli. Harudi mapema na hawezi kurudi angalau mwaka huu, it's not likely, kwa sababu kama nilivyosema, mifupa yake bado haijatengemaa vizuri, haijaunga vizuri. Nilipokuwa huko niliwakuta watoto wa Mheshimiwa Tundu walikuwa wameenda kumwona baba yao wakiwa likizo, na nilipata fursa ya kuwapeleka Paris kuenda kufanya matembezi. Vile vile nilifanya ziara mimi na huyo kijana wangu, tumeenda Amsterdam, tumeenda vile vile na The Hague. The Hague iliko mahakama ya kimataifa ya jinai ICC. Hiyo haina utata hata kidogo. Hiyo anaozungumzia kwamba mke wa Tundu amemkataza Mbowe akamjulia hali mgonjwa, imetoka kwa bwana moja Msiba. Sasa mimi siwezi kumjibu Msiba, mtu wa hovyo. Toka lini Msiba amekutana na huyo shemeji yangu wakazungumza, alafu huyu shemeji yangu akamwambia kwamba nimemkataza Mbowe asiende nini, asiende nini huko Ubelgiji aliko mgonjwa. Mnavyofahamu, siku ile ya tukio, mtu wa kwanza ambaye Tundu alisema aitwe ni Mbowe. Na ni Mbowe ndio aliyefanya utaratibu ikapatikana nini ndege ya kumpeleka mgonjwa Nairobi. Na ni Mbowe amekaa karibu miezi 3 Nairobi akimuuguza mgonjwa. Sasa hii habari ya kwamba ulikuwa unasemaje?
Kwamba nani mke wa Tundu Lissu amekataa Mbowe.
Ni upuuzi, ni upuuzi, upuuzi wa kupuuzwa, kupuuzwa moja kwa moja. Huyo Msiba, huyu mgonjwa chakuwa mgonjwa sasa hivi miezi 11. Mmeshamsikia hata siku moja anasema kwamba alikuwa na utaratibu wa kwenda Nairobi kwenda kumjulia hali ni mgonjwa? Vitu vingine msiripoti vitu vingine vya hovyo. Hilo swala la
Sema Mbowe ndo anahusika.
tujibu swala la nini la majeraha. Tulisema polisi mkafanye uchunguzi, polisi mkachukue maelezo ya dereva, polisi mkachukue maelezo ya huyo mgonjwa ambaye wataeleza kilitokea nini siku ile ya nini ya ajali. Sasa hawajaenda. Mtu atakayetoa maelezo kwa nini mgonjwa kaumia, Alafu wanaosema kwamba kaumia mguu wa kulia peke yake ni nani? Mambo ya hovyo. Huyu bwana kapigwa risasi mwili mzima, mwili mzima. Huo mguu wa kulia ndio ambao umejeruhiwa zaidi.